Mambo vipi mtazamaji wa Mwananchi Digital? Jina langu ni Victoria Melkiadi, karibu sana. Ikiwa ni mechi za CHAN zinaendelea, niko hapa kukupa updates, lakini nikukumbushe leo Stars inashuka kucheza kwa mara ya kwanza na Madagascar. Jana ilikuwa mechi za makundi na zilikuwa zinachezwa pale nje ya Tanzania katika nchi mbalimbali. Jana South Africa ilikutana na Algeria na mechi ile ilimalizika kwa sare ya 1-1, lakini bila kusahau Uganda ilikuwa inaikaribisha Guinea katika uwanja wa nyumbani, lakini pia iliipa kipigo kizuri kabisa cha mabao 3-0. Mimi ni Victoria Melkiadi kama nilivyokusha kuambia hapo awali, lakini hapa niko na mchambuzi Mustafa Sheikh Mtupa na yeye pia atakuwa na yake ya kutuambia hususan kuhusiana na mechi ambazo zinaendelea. Makundi yameamua kupiga kazi na sisi tuko hapa kuhakikisha kwamba haukosi chochote. Tanzania leo na Madagascar kwa mara ya kwanza, nini kitatokea? Mtupa, mambo vipi?
Bana, salama za kwako?
Tanzania leo inakutana na Madagascar kwa mara ya kwanza, lakini rekodi zake zimekuwa nzuri tangu zilipoanza hizi harakati za michuano ya CHAN. Imecheza mechi ya kwanza na Burkina Faso, imecheza mechi ya pili na Afrika ya Kati. Kote huko imetoka na matokeo mazuri na ikitoka na alama ya point 3. Leo inakutana na Madagascar, timu ambayo upepo wake sio mzuri sana ukilinganisha na Taifa Stars jinsi ambavyo imeanza. Kwako ni mechi ya aina gani na Madagascar pia ni timu ya aina gani kwa wasioifahamu?
Shukrani. Ni kweli Tanzania tumekuwa na kiwango bora sana na hii ni mwendelezo wa timu mwenyeji. Ukiangalia Kenya pia Uganda, kwenye tournament hii timu mwenyeji zimekuwa na kiwango bora, na kwetu sisi ni tunaelekea kuvunja rekodi ama kuweka rekodi mpya ya kufika robo finali kwenye michuano ya CAF. Kwa timu ya taifa hatukuwahi kufika huko nyuma, lakini nakawia kusema kwamba Madagascar pia imekuwa na wakati mbaya kwa sababu moja kati ya timu ambazo kwenye miaka 5-6 hivi karibuni kwenye michuano ya CAF wamekuwa wakifanya maajabu sana. Tournament iliyopita 2022 ilifanyika Algeria, walifanikiwa kumaliza nafasi ya tatu. Na hapo ujue kuna majanti ambao walikuwepo kwenye hiyo tournament. Ghana alikuwepo, Nigeria alikuwepo, lakini walifanikiwa kucompete wakafanikiwa kumaliza nafasi ya tatu. Kwa hiyo ni miongoni mwa timu ambazo zina historia nzuri sana kwenye michuano hii hususan hivi karibuni, lakini kutoa sare kwao dhidi ya Mauritania kwangu mimi sioni kama ni kipimo tosha. Tanzania tulistruggle sana kwenye mechi dhidi ya Mauritania na mpaka dakika za mwisho tukafanikiwa kupata bao ambalo lilituwezesha kupata pointi 3. Kwa hivyo itakuwa ni mechi ngumu still bado. Madagascar ni miongoni mwa timu ambazo historia inawabeba hususan hivi karibuni, lakini pia wana timu ambayo inaweza kucompete. Ukirejea nyuma kwenye mechi yao hiyo dhidi ya Mauritania ambayo ilitoka kwa 0-0, iliisha wakiwa na kadi nyekundu. Kiungo wao mkabaji alipata kadi nyekundu, lakini bado walifanikiwa kucompete na kumaliza wakiwa na kupata pointi 1. Imagine mechi ijayo, mechi na Stars hii ya leo, wakiwa na kikosi chao chote kamili, wanaweza wakapata matokeo ya aina gani? Kwa hivyo sio timu ya kubeza pengine jina na hatuoni sana klabu zao zikiwa kwenye michuano ya kimataifa zikifanya vizuri, lakini kwangu mimi hainipi nafasi ya kuingia na matokeo mkononi kuamini kwamba Tanzania ina asilimia zaidi ya 90 za kuibuka na ushindi.
Kwa wewe ambavyo umeiona Stars jinsi ambavyo imeanza, ina kitu gani hasa ambacho kwa haraka haraka unaona hiki ni cha kukiendeleza kukifanya, lakini kipo ambacho cha kupunguza ili kuhakikisha kwamba tunaianza rekodi hiyo ambayo hatujawahi kuifikia?
Unajua, hata ukimchukua mtu yoyote ile ambaye anafuatilia soka la Tanzania ukamuuliza kuhusu Stars ya sasa, hakuna ambaye atadisagree kwamba ni miongoni mwa timu bora ambazo tumewahi kuwa nazo. Na imagine hichi ni kikosi cha wachezaji tu wa ndani, vipi wangekuwa na wachezaji wale ambao wanacheza nje? It's obvious ni miongoni mwa timu ambazo zimekamilika kwa asilimia kubwa sana, ingawa nilikuwepo kwenye mechi ya ufunguzi, moja kati ya mistake ama makosa makubwa sana ambayo ilikuwa wanafanya hususan kwenye safu ya ushambuliaji ilikuwa namna ambavyo wanazitumia hizo nafasi.
Yani mipira mingi ilikuwa inakufa pale mwishoni, akina Clement Mzize, ile safu ya ushambuliaji overall haikuwa ina ule ukatili wa 100% kwenye lango la timu pinzani. Hiyo ndio ilikuwa mistake moja wapo ambayo ilikuwa inafanyika, na hata kocha Morocco mwenyewe alikiri hilo. Lakini ukiangalia siku hadi siku wanajaribu kubadilika, na magoli mawili ambayo yamefungwa mpaka sasa, Mohamed Hussein Tshabalala lakini pia Shomari Kapombe, yametokea kwa mabeki. Safu yote ya ushambuliaji kumekuwa na mistake nyingi ambazo wamekuwa wakifanya, lakini kitu kikubwa ambacho kinafanya Stars hii uione ina perform hivi na inapata matokeo kwenye football, wanasema mbali ya vitu vyote unahitaji kuwa na timu ambayo ina determination, ile hali ya kupigana. Waingereza na msemo wao wanasema never die attitude, yani usife maono, yani usiamini kwamba bwana hii haiwezekani, imefika mwisho. Ukiangalia Stars the way inavyocheza ndio hivyo, huwezi kuona wanafanya jogging, ile energy ambayo wanaanza nayo kuanzia dakika ya kwanza hadi dakika 90 wanamaliza nayo hiyo hiyo. Kwa hivyo hata wakikutana na timu bora kiasi gani, kupata matokeo kwao ni zaidi ya 60% kwa sababu wanayo hali ya kupambana, determination ipo ya kiwango cha juu sana. Ama kwa kauli nyingine unaweza ukasema morali, wana morali ya hali ya juu sana ambayo kwenye football unaweza ukawa na kipaji cha kucheza mpira, kipaji kikubwa sana, lakini ukikosa determination, ile hali ya kujitoa kupambana, kufanikiwa ni ngumu, kwa sababu football is not about talent, inahitaji pia ile kujitoa kwako kwa zaidi ya 100% ili uweze kufanikiwa.
Safu ya ushambuliaji umesema kwako toka mechi ya kwanza ya ufunguzi imekuwa na changamoto hasa ya kupoteza nafasi. Kitu gani hasa ambacho unaona kikiendelea nje na hiyo safu ya ushambuliaji au nini kifanyike kwenye hilo eneo la mbele la Stars ili kuweza kutufikisha katika nchi ya ahadi? Maana sasa tunaiwazia nchi ya ahadi sasa.
Ni ngumu sana kufanya mabadiliko kwenye tournament. Jambo pekee ambalo unahitaji kulifanya as a coach, kwa sababu unajua mshambuliaji afundishwi kufunga. Yaani Hemed Morocco atakachokifanya akikutana na Mzize, akikutana na Idinado, akikutana na mchezaji yote yule ambaye anawisha mpange, akikutana na Sopu, anawisha mpange kwenye eneo la ushambuliaji, atakachokifanya ni kuongea naye tu. Huna time ya kumpeleka kwenye kiwanja cha mazoezi uanze ku structure upya, hapa tucheze hivi, no. Ni too late. Kitu pekee ambacho unahitaji kufanya kwa muda huu ni just speak, unazungumza na mchezaji, bwana, hiyo haikuwa nzuri, naomba ukienda ufanye, kwa sababu mwisho wa yote kabisa kufunga kunazaliwa, kufundishwi. Ni beki pekee ambaye unaweza ukamfundisha bwana, ili uweze kufanikiwa kukaba kikamilifu kwenye situation kama hii, usifanye hivyo, usiende haraka, delay kidogo, lakini mshambuliaji uweze kumfundisha. Na ndio maana wanauzwa bei kuliko mabeki, kwa sababu beki unaweza kumpata sehemu yoyote. Hata hivi kinaweza kukuchukua leo tukakutrain ukawa beki, lakini hatuwezi kukuchukua leo
Beki wani na beki wa Mwananchi Digital.
yeah, hatuwezi kukutrain ukawa mshambuliaji. Ni kazi ngumu sana, kwa sababu ile ni born talent, unazaliwa nayo wewe kutoka kwenye uzao wako.
Aisee, hapo kwenye kunifanya mimi beki hapo, tukimaliza kipindi nitaongea vizuri. Nipe mbinu za kiufundi kwa upande wa Stars, maeneo gani hasa wawashike Madagascar ili waweze leo kuhakikisha wanawabana kwenye dakika 90 muhimu na kutoka na alama tatu.
Eneo la kwanza ambalo nafikiri hata game iliyopita kulikuwa na changamoto, ingawa shout out sana kwa Mudathir Yahya alifanikiwa kukava kwa uzuri sana, ni eneo la kiungo cha katikati, ile double pivot yao. Sidhani kama Kagoma atarudi, lakini I wish arudi. Ile double pivot wakati huyu anasogea mbele, huyu anashuka chini, unachezaje kwenye situation ya kushambuliwa na kushambulia? Kwa sababu wachezaji wengine wote watafanya chochote kila watakachokifanya kwenye mechi, lakini kama ukiwa na double pivot ambayo ina siku mbaya ofisini, asilimia za kupoteza mechi ni nyingi sana, kwa sababu wale ndo wanatengeneza ule uti wa mgongo wa timu. Uti wa mgongo wa timu unatengenezwa na beki wa kati, unatengenezwa na viungo wawili wale ama kiungo mmoja mkabaji, lakini pia unatengenezwa na kiungo wa kati kule na mwisho ni mshambuliaji.
Kwa hivyo kwenye eneo hili ambalo kwenye game iliyopita kulionekana kama kuna shida mpaka ikapelekea Kagoma kutolewa, nafikiri ndio eneo ambalo kocha anatakiwa afanye kazi sana kwenye kiwanja cha mazoezi kuhakikisha zile mistake ambazo zilikuwa zinatokea hazijirudi tena. Unajua, moja kati ya features ama sifa za Kagoma kwa muda mrefu sana, na hichi ndicho ambacho kimekuwa kimpa credit, ni mchezaji ambaye hachelewi kwenye matukio. Yaani unaona Kagoma anafanya rafu sana, lakini kupewa kadi ni nadra, na hata akipewa kadi atapewa kadi za njano tu, lakini ingekuwa kila rafu anayoifanya inabidi apewe kadi, ni tunazungumzia pengine ndani ya mechi 50 ambazo amecheza pengine timu ya taifa na Simba, Kagoma asingeweza kucheza hata mechi 10. Lakini kwa nini anacheza? Ni kwa sababu wakati ambao anafanya hizo foul anakuwa yupo ndani ya move. Kwa hiyo mwamuzi anapata tabu sana kujua kama huyu alicheza rafu. Lakini kuna viungo ambao waliwahi kupita walikuwa na hizo sifa za ni viungo wazuri, lakini walikuwa wanachelewa kwenye matukio. Aliwahi kupita hapa Kanute, muda mwingi sana alikuwa anachelewa kwenye matukio kiasi cha kwamba akiwa ameenda kuchukua ule mpira akacheza zile faulo zake, mwamuzi ana opt kumpa kadi kwa sababu anaona hii ilikuwa ni kadi. Lakini Kagoma muda mwingi alikuwa anaingia kwenye matukio ambayo yani yupo ndani ya move, achelewa hata sekunde moja. Lakini katika mechi iliyopita dhidi ya Mauritania alikuwa ana delay kwenye matukio baadhi, na ndio maana ukaona tulimuona kama yupo chini ya kiwango na benchi la ufundi likaopt kumtoa. Kwa hivyo kama tukimpata Kagoma huyu ambaye yupo kwenye consistency yake, yupo kwenye ule ubora wake, nafikiri hilo ndio eneo ambalo linaweza likatupa faida ya kukill game, kwa sababu tutakuwa kwanza haturuhusu maadui waingie kwenye safu yetu ya ulinzi, kwa sababu kazi ya ile double pivot ama viungo wale, kiungo ambaye anabaki juu ya safu ya ulinzi, kazi yake ni kutengeneza triangle na wale mabeki wawili wakati, ili kuzuia mashambulizi yanaenda kwenye safu ya ulinzi. Ikiwezekana amalize kabisa, ama ikishindikana yazuie, apunguze makali, alafu mabeki wakati wakienda wazuie, wasipate tabu sana kwenye kuzuia, lakini isiwe mashambulizi yanapita moja kwa moja. Mabeki kati ya vitu ambavyo hawapendi sana ni kuzuia kwa muda mrefu. Wanahitaji wape kitu cha kuzuia. Either wao umefunga, wao wanazuia bao, lakini ikiwa mjafunga alafu mabeki wanazuia kwa muda mrefu, more likely watafanya makosa kwa sababu wanatumia akili kwa wingi sana.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, umemsikia hapo mchambuzi Mustafa Mtupa, naye ameweza kutupa yake ambayo yanatupa picha kamili kuhusiana na mechi ya leo dhidi ya Tanzania pamoja na Madagascar, Taifa Stars pamoja na Madagascar. Mimi ni Victoria Melkia, nyuma ya kamera ni Khatib Nyembe, huyu alikuwa ni Mustafa Mtupa. Tukutane uwanjani.